Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza Jehova. Ni wewe peke yako umekuwa Mungu mwema asubuhi ya leo. Watoto wako, mioyo yetu inakutukuza, inakuinua. Asante kwa sababu ya ukuu wako na uweza wako toka juu. Ni wewe Bwana umestahili kutukuzwa na kuinuliwa Jehova. Ni wewe Mfalme umestahili kupewa utukufu na heshima Jehova Shama. Ni wewe peke yako Bwana, asubuhi ya leo watoto wako tunainua mikono yako kukutukuza. Ramanda koriba shanda, ramanda ramakoriba sika, yamakoria masanda reka baba shukurukusha. Baba, umetupendelea wanao na watoto wako, maana tumeona nguvu zako na tumeona utukufu wako. Ni wewe Bwana, watoto wako tumeshuka mbele zako kunyenyekea kwako. Ni wewe Baba, watoto wako tumeona nguvu zako zikidhihirika. Ni wewe Baba umetutunza usiku wa leo na kutuamsha tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Ni wewe Baba umetufadhili. Ni wewe Baba umetunyanyua kwa vitanda vyetu. Ni wewe Baba umetushika kwa mkono wako. Ni nani aliye kama wewe Bwana Mungu mwenye nguvu? Ni nani aliye kama wewe Jehova Mungu mwenye utukufu? Peke yako, peke yako, peke yako. Rama rika yanda remando roko shanda ekenda riamanda raka yato zoko ya masika yando rekere sanda ramakuria. Mioyo yetu inakutukuza Bwana, mioyo yetu inakuimbia sifa Yesu. Vinywa vyetu vinakutukuza Bwana, vinywa vyetu vinakuimbia utukufu. Vyonyorika rere sere reke yanda roko yaba sanda endere kariba sandara roshaka ya taramando ekeyama sandara rekayando yababa sindarika rokori masanda imanda rekeya sakaya. In the mighty name of Jesus. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe umetuvusha katikati ya hatari, ni wewe umetuinua katikati ya vita. Oh my Jesus, my glory. Ni majira ya usiku e Bwana ambako maadui wamepambana na sisi, lakini Baba umetushindia. Rimanda ramando shamando rikababa sanda rikababu raba baba sanda rama karibasaka rakaramanda rakayanda resata rabako ribasaka yakamanda rikatosata rakabakashata rabaku resata ramanda rabakoria rasata rakashatata. Baba, mioyo yetu inakutukuza, mioyo yetu inakuinua. Oh, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Na wewe tamka, na wewe andika kwa mkono wako, mwambie Baba asante. Unapoandika na unaponena kwa kinywa chako, unapomwambia Baba asante na ukaandika, oh Bwana natukuzwa, oh Bwana natukuzwa, oh Bwana natukuzwa. Andika, mwambie Bwana asante, ambia Yesu asante, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa fadhili zako, asante kwa mkono wako, asante kwa kunibeba, asante kwa kunitunza. Risandaramakoribassika. Oh, ninasikia sauti ya Mungu, ninasikia sauti ya Bwana. Kuna mahali umepita, kuna ndoto imekusumbua usiku huu, kuna ndoto mbaya umekutana nayo. Niandikie ndoto yako kwa njia ya WhatsApp ya 0679645759. Kuna vita imetokea majira ya usiku, na inawezekana kabisa kuna mahali unasikia unaumwa na kuna kitu unasikia kwamba kinakusumbua. Hebu niandikie, tunaenda kuomba sahihi, na kuna vitu vinakwenda kuachilia. Usipuuze kile unachokiona majira ya usiku, kwa sababu vita nyingi iko majira ya usiku. Reosa naraka ya tutu rapakoribasika. Kuna watu walishambuliwa usiku wakaharibiwa maisha yao, ndoto zao zikaharibiwa.
Mambo yao yakaribiwa. Naomba saa hii nishirikishe hicho ambacho nakiona, ambako napitia, ni mahali gani pagumu ambako nasikia kwamba uwezi na unataka kumuona Mungu. Rabashandarakarebeseke yabakariamasika. Ninasikia Bwana akiwa ananiambia, nasikia Bwana akiwa ananiambia, wako wengi wanasumbuka, wako wengi wanalia na hawana msaada. Wewe chukua hatua moja, copy link hii, peleka kwa rafiki na ndugu na jamaa, inawezekana ukamsaidia naye akapona asubuhi hii. Usipuuze, fanya hivyo, peleka linki, mpeleke kwa magrupu, share kwa status, peleka kwa Facebook. Kuna watu naenda kuwasaidia nao watasema maombi haya ilitubeba. Oya sikamanda rababa koriba sata randa rekeshata rosha kababa baba. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ninaisikia sauti ya Mungu akiniambia asubuhi ya leo, umepigana vita ngumu sana, umepigana vita muda mrefu. Kuna waliokwenda kwa waganga, walioenda kwa wachawi ili kumaliza hatima yako, ili kumaliza ndoto yako, ili kumaliza maisha yako. Na walienda wakwenda mikono mitupu, walienda na dhabihu, walienda na sadaka, wakaloga. Rabasha karamakosha, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu. Rabosekerere sanda rakabakashatatata makareboshika. Na asubuhi ya leo unaposimama, hii ni vita. Kamata zabihu yako, kamata sadaka yako. Ramasakatata. Watu wanaomba maombi kama haya, maombi makubwa ya namna hii, hata bila sadaka. Hauwezi kushinda vita hii pasipokuwa na sadaka. Kamata hiyo sadaka yako. Mungu naona, sikia, Mungu ananiambia kuna vitu anataka vifanye kupitia namba hiyo ya sadaka ya 0756 934 903. Huko mkono wa Mungu unaenda kufanya kazi kumaliza vita yako asubuhi ya leo. Tuimalize hii vita. Mosataramakasha. Hii ni zaburi ya kutiwa nguvu. Hii ni zaburi ya kutiwa nguvu. Hii ni zaburi ya kutiwa nguvu, zaburi ile ya 18. Kuna maandiko hapa nataka tupitie asubuhi hii. Zaburi ya 18, Biblia inasema, wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Anasema Mungu wangu, mwamba wangu, ninaye mkimbilia. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, okoka na adui zangu. Haleluya. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yalinitia hofu. Anasema kamba za kuzimu zilizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Anasema katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Sasa zaburi hii tunaona Daudi anaomba kilio cha Bwana kiingie masikioni mwake. Lakini anasema walinikabili siku ya msiba wangu. Unaona? Anasema kamba ya mauti ilinizunguka. Unaona? Kamba ya kuzimu ilinizunguka. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akasikia sauti yangu. Kumbe kuna adui wanashambulia hatima, wanashambulia ili mambo yako yaharibike. Asubuhi ya leo ninasimama kama mtumishi wa Mungu. Kama kuna madhabahu yoyote yanakufuatilia ili kukuangusha, hiyo madhabahu haitafanikiwa katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu akutie nguvu. Kila madhabahu ya uharibifu inayofanya kazi lazima tuishambulie. Hiyo madhabahu inasimama kuua ndoto zako, kuua maisha yako, kuua vitu vyako. Kuna nguvu ya uharibifu inafanya kazi. Hiyo nguvu lazima tuivunje katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ifanye kazi kwenye hii zaburi ya kuvunja madhabahu, kuvunja nguvu ya mauti, kuvunja nguvu za kuzimu, kuvunja madhabahu za kichawi, kuvunja madhabahu za giza zinazokufuatilia ili kuua hatima. Unaona? Ndio maana akasema na kuita Mungu nguvu zangu. Umeona? Anasema kamba za mauti zilinizunguka, Maana yake kuna kamba za mauti katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Anasema katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana nikamlalamikia, akaisikia sauti yangu na kilio changu kikamfikia. Kuna kitu nasikia katika ulimwengu wa roho. Kuna watu maisha yao yameharibika, ndoto za watu zimeharibika. Leo Mungu akutie nguvu. Leo Mungu akutie nguvu. Hizo kamba za mauti ziharibike, mizimu iharibike, nguvu za giza zilizotumwa ziharibike. Kuna kitu nataka nizungumze hapa na upate uelewa. Huwezi kujua vita yako inatoka wapi. Inawezekana vita yako inatoka kwenye miungu ya ukoo. Inawezekana vita yako unashambuliwa kutoka kwenye nguvu za giza. Inawezekana vita yako inashambuliwa kila eneo unaoshangaa, unafanya kila kitu akisimami, vitu vyote haviendi, vitu vyote vimekufa. Kuna kamba zimekuzunguka, kuna kamba ya mauti imekuzunguka, kuna kamba ya kuzimu imekuzunguka. Haleluya! Leo tunazikata kamba za mauti. Leo tunakata kamba za mauti. Leo tunakata kamba za mauti. Leo ninakata kamba za mauti. Kila mauti kwenye biashara, mauti kwenye hatima yako, mauti kwenye ndoa yako, mauti kwenye afya yako, mauti kwenye kazi ya mikono, hiyo kamba ya mauti ninaikata katika jina la Yesu. Hii ni zaburi ya kukata kamba ya mauti. Hii ni zaburi ya kukata kamba ya mauti. Kila kamba ya mauti leo ninaikata kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamba ya kuzimu leo ninaikata kwa jina la Yesu. Kila kamba ya mauti ninaikata. Glory to Jesus. Hiyo kamba ya mauti asubuhi ya leo lazima tuikate. Kamba ya mauti. Kuna watu ambao wamekuandalia msiba. Kuna watu wanataka upate ajali. Kuna watu wanataka mambo yaharibike. Kunataka watu viharibike. Hiyo kamba ya mauti lazima tuikate. Glory to Jesus. Kama wachawi wamesafiri ili kuua maisha yako, kuua ndoto zako, nataka nikwambie, kama unataka kushughulikia kamba ya mauti, nataka nikuelekeze kitu cha kufanya. Haleluya. Sikia kitu hiki cha kufanya asubuhi hii. Kushughulikia kamba ya nini? Kushughulikia kamba ya mauti. Jambo la kwanza, hizi kamba za mauti ziko nyingi sana. Inawezekana ni kamba ya magonjwa, ni mauti. Maana ni kamba ambayo imeshategwa ili upate ajali, ni mauti. Ni kamba ambayo umetegwa ili uharibu hatima yako, ni kuna vitu vimetegwa mahali ili vikuharibu. Haleluya. Sasa asubuhi ya leo nataka tuombe, lakini nataka nikuelekeze kitu. Nataka uchukue maji. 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 Ukichukua maji, naomba uchukue na chumvi kidogo. Wakati ninaomba, utachanganya ile maji pamoja na chumvi kidogo, lakini utakuwa na sadaka yako. Chukua sadaka yote ambayo unasikia Mungu anakusukuma. Yaani kwamba nataka nishughulikie kamba ya mauti. Baada ya hiyo sadaka utaunganisha pamoja na hiyo maji. Na hiyo maji baada ya kuyaombea, nitataka uende moja kwa moja. Hayo maji utatumia kuyanywa. Siku 3 kunywa hiyo maji. Kuna kamba za mauti zimezunguka. Nenda kwenye nyumba yako, mimina hiyo maji, zungusha. Nenda kwa biashara yako, mimina hiyo maji, zungusha kwenye biashara yako. Nenda kwa kiti unakalia, nenda ukazungusha, kwa sababu huwezi kujua hiyo mauti, hiyo kamba imetumwa kutoka wapi. Umeelewa? Hiyo mauti imetumwa kutoka wapi? Huwezi ukajua hiyo mauti imetumwa kutoka wapi. Kuna watu ambao wametumiwa mauti. Nenda kwenye hiyo gari yako ambayo gari unaendesha kwenda kazini, nenda izungushie, zungushie ile maji. Umeelewa? Utashangaa kama kuna kamba yoyote ya mauti ambayo inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, hiyo kamba itakuwa imeharibika. Utashangaa kama wametuma nguvu ya uharibifu, wametuma nguvu mambo yako yafe, wametuma nguvu wewe ufe, wametuma nguvu wewe uharibike, magonjwa ya kutese, ili magonjwa ya kuue. Hizo ni kamba za mauti, ndizo zilizomzunguka nani? Daudi. Na ninapokuambia habari ya sadaka, kuna watu wengi sana hawaelewi hapo ninapozungumza habari ya sadaka. Lakini nataka nikwambie, ninapozungumza habari ya sadaka, inahitaji mtu mmoja apate ufahamu. Inahitaji mtu mmoja apate nini? Apate ufahamu. Ufahamu unaotakiwa kupata ni kitu kimoja, kwamba wanaokushambulia wanatumia nguvu nyingi. Wanaokushambulia waendi kwa mikono mitupu. Walioenda kwa waganga kukumaliza kwenda hivi hivi. Maana yake kuna kazi walifanya. Nataka saa hii katika jina Yesu, kila kamba ya mauti tuikate. Nataka mtu mmoja anayeamini achukue hiyo maji sahihi ambayo nimekuambia, na kamata, chukua sadaka yako nzuri, kama ni 10,000, 20,000, chukua sadaka yako nzuri asubuhi. Chukua sadaka yako nzuri, 21,000, ni sadaka namba 7. Chukua 7,000, chukua 14,000, chukua 21,000, kukata hii kamba, Hii kamba tukiendelea zaidi utamuona mpaka Samsoni alifungwa kwa kamba mbichi 7. Kwa lazima hizi kamba zikatike. Glory to Jesus. Nataka popote pale ulipo uinue mkono wako, na ukiwa umekamata hiyo maji na ukiwa umeunganisha nayo sadaka, sema: E Bwana Yesu, leo niko mbele zako katika jina Yesu. Kila kamba ya mauti ambayo inafanya kazi ili kuua maisha yangu na kuua ndoto yangu, leo ninaikata kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninaikata kwa damu ya mwana kondoo. Leo ninaikata kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, nabadilisha maji haya kuwa damu ya Yesu. Yakakate kamba zote za mauti, yakate kamba zote za kuzimu, yakakate kamba zote za giza katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ukiwa umekamata maji haya, nifuatishe maombi haya. Sema: E Bwana Yesu, kamba zote za mauti, kamba za kifo, kamba za mizimu, kamba za kuzimu, leo ninazikata kwa jina la Yesu. Nakata hizo kamba, kamba za kuzimu katika kwa jina la Yesu. Anza kuomba, tokoa watoto wako, okoa kizazi chako. Kata kamba, kamba za mauti, kamba za mizimu, katika, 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 katika. Na kata kamba, kamba za kifo, kamba za kuzimu, kamba za uharibifu, katika, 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 rika baba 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 baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Naomba sasa chukua hiyo sadaka, tuma kwenye namba ya Vodacom. Lakini hakikisha kwanza unapomaliza kutuma sadaka, ingia kwenye WhatsApp niambie, nitumie namba hiyo WhatsApp, niambie wewe ambaye umepanda hiyo sadaka. Hapa ninachokwambia kuna maelekezo nitakupa kuvunja hii nguvu ya mauti. Glory to Jesus. Mungu akubariki sana. Nikukaribisha sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi ambako Mungu anaendelea kuhudumia mamia kwa maelfu ya watu hapa Gairo Morogoro nchini Tanzania. Mungu akubariki, nikutakie siku njema yenye baraka. Shalom, shalom, shalom.